Taarifa zilizotufikia hivi punde kutoka hapa Real Media, hizi zikihusu klabu ya Dar es Salaam Afrika, lakini pia na kocha wao mkuu Nasreddine Nabi, au unaweza kaita Profesa. Nini kimejiri kwa Profesa Nabi? Tutakwenda kuandikia hapa hapa, tutakwenda kusomea kile ambacho kimetokea kwa Profesa Nabi na Dar es Salaam Afrika. Kwa sasa tunakukumbusha wewe unaweza kusubscribe channel hii ya Real Media popote pale ulipo. Ni sehemu sahihi ya kupata taarifa za uhakika na za kuaminika hapa hapa, kwani vyanzo vyetu ni vya uhakika kabisa na vya kuaminika. Sasa nikukumbushe unaweza kusubscribe channel hii ya Real Media popote pale ulipo, na ukisha subscribe basi unaweza kubonyeza alama kengele na kuweka notification on, na ukishaweka hapo hivyo basi kila taarifa tunayokuwa tunaweka wewe utakuwa wa kwanza kuipata. Lakini pia unaweza kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii. Ukienda Instagram natumia jina la Real TV_online, lakini unaweza kunifollow mimi binafsi naizungumza hapa jina Elisha Pius Yohana. Ukienda kwenye Twitter tunatumia jina la @RealTV. Facebook tunatumia jina la Real Media kwenye group, lakini pia Real Media kwenye page, na tuna jina lingine pale mimi binafsi natumia jina la Elisha Pius Yohana. Sasa tunakwenda kutizama kile ambacho kimejiri kunako klabu ya Dar es Salaam Afrika, hii ikimuhusu kocha Nasreddine Nabi, kocha mkuu wa Dar es Salaam Afrika. Kama unafuatilia taarifa ambazo zimezagaa katika mitandao ya kijamii zikisema kwamba Juma Mgunda yeye hana leseni ya diploma A ya CAF, lakini taarifa hizo zimekwisha isha baada ya leseni hiyo sasa kusambaa katika mitandao ya kijamii kuwa anayo. Lakini pia shirikisho la mpira Tanzania TFF likitoa listi ya makocha ambao wana leseni za CAF. Sasa tunakwenda kutizama kwa Nasreddine Nabi, naye huenda na yeye asiwepo katika benchi katika mechi ambayo itachezwa dhidi ya Dar es Salaam Afrika na Zalan kutoka pale nchini Sudani Kusini. Kwa hiyo huenda naye asiwepo. Sasa unajiuliza kwamba je, Nabi kwani hana? Nabi hana? Hapana. Nabi amekuwa kocha ambaye ana leseni class A ya diploma ya CAF, lakini pia pro license ya UEFA. Kwa hivyo amekuwa qualified. Lakini kwa nini Nabi huenda asiwepo katika benchi? Hilo ndio swali ambalo pengine wewe unajiuliza, na baada ya kuona kichwa cha habari nilichoandika, pengine unaweza ukawa unajiuliza kwamba imekuwaje sasa Nabi, kama Nabi amesoma na tumeona pia mechi iliyopita na zile Rivers United Nabi alikuwepo katika benchi, leo imekuwaje Nabi asiwepo katika benchi? Lakini ninachokwambia huenda asiwepo, sio kwamba hatokuwepo. Sasa hapa nakwenda kukuletea sababu za Nabi kwa nini huenda asiwepo katika benchi mechi dhidi ya Zalan katika kombe la klabu bingwa, na kama atakuwepo basi sababu hizo hizo ndio zitamfanya pia awepo katika benchi. Hapa tunakwenda kusomea na kukuletea taarifa hii kuhusiana na Nasreddine Nabi, kocha mkuu wa Dar es Salaam Afrika, kama ilivyojiri kule kwa Juma Mgunda kwamba yeye hana leseni, lakini baadaye tumethibitisha hilo baada yeye mwenyewe kushare na kufanya interview kuonesha kwamba ana leseni diploma A, lakini pia shirikisho la mpira limeweka wazi kwamba yeye ana diploma A na makocha wengine pia imeleta. Sasa hapa taarifa inasema hivi: kocha Nasreddine Nabi kama Juma Mgunda tu. Taarifa za uhakika zinasema kocha Nasreddine Nabi Mohamed Nabi naye anasubiri ruhusa au approval ya CAF kumwezesha kukaa kwenye benchi hapo kesho kwenye mchezo wa Champions League. Mchezo wa Champions League ambao atacheza dhidi ya Zalan. Mchezo wa Champions League dhidi ya Zalan FC. Nabi ambaye msimu uliopita alikaa benchi kwenye mechi mbili dhidi ya Rivers United na ana vyeti ya UEFA A na UEFA Pro license alizosomea Belgiji, lakini taarifa zake zilichelewa kupelekwa CAF. Narudia hapo uelewe vizuri kwamba Nabi ambaye msimu uliopita alikaa benchi kwenye mechi mbili dhidi ya Rivers United ana vyeti ya UEFA A na UEFA Pro license alizosomea Ubelgiji, lakini taarifa zake zilichelewa kupelekwa CAF. Umeona hapo, taarifa zilichelewa kupelekwa CAF. Sasa inakuja taarifa zinasema kuwa aliyekuwa mkurugenzi wa mashindano ya Yanga Afrika Thabiti Kandoro, wakati anaondolewa kwenye nafasi yake kumpisha na Said Kawemba, alikuwa anafanya usajili wa wachezaji na viongozi na benchi la ufundi. Akiwa ameshamaliza wachezaji 7 kwa kuwaingiza kwenye mfumo wa usajili, akakumbana na andiko la kuachishwa kazi. Akamalizia wachezaji, ila benchi la ufundi alikuwa bado hajamaliza kabisa.
Alikuwa hajaanza kabisa kusajili. Kwa hiyo waliochukua badala yake ni kama walipitiwa, waliamini kila kitu kiko sawa, wakaja kukumbushwa na ujumbe kutoka CAF juu ya taarifa za kocha wao. Habari zaidi zinasema taarifa zake, vyeti vimewasilishwa CAF na wanaosubiri shirikisho hilo la soka Afrika kuidhinisha tu ili yakae benchini kesho mechi dhidi ya Zalan. Hali hii ni kama ambayo inamkuta kocha mkuu wa Simba Juma Mgunda ambaye na yeye anasubiri idhini ya CAF ili kesho akae benchini pale jijini Lilongwe kwenye mchezo dhidi ya Nyasa Big Bullet. Mgunda yeye amechelewa kuidhinishwa kwa kuwa vyeti vyake vilichelewa kuwasilishwa kwa kuwa ni kocha mpya. Aliandika ni Bini Kazumari, The Voice of Voiceless, au unaweza kumuita Jemedari Saidi, kama ulivyoweza kusikiliza, ama Jemedari Saidi. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa ambazo zimetokea. Kwa hiyo Nabi sasa huenda asikae katika benchi. Usipomuona Nabi katika benchi usije ukasema kwamba kwa nini Nabi, je, hana elimu ya kutosha? Hapana. Jibu ni kwamba tu Nabi yeye vyeti vyake vimechelewa kuwasilishwa kunako shirikisho la mpira barani Afrika CAF. Kwa hivyo hiyo ndio sababu pekee itakayomfanya Nabi sasa asiwepo katika benchi. Lakini kama atakuwepo, basi ujue kabisa vyeti vyake hivyo vimeshawasilishwa na shirikisho la mpira barani Afrika, manake limeshalizia. Kwa hiyo kwamba Nabi akae katika benchi. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa ambazo zipo tumekupatia siku hii ya leo kutoka hapa Real Media, kituo bora kabisa, chaneli bora kabisa ya habari zote zinazotokea ndani na nje ya Tanzania. Tuko hapa kukufahamisha sisi kila kitu kinachotokea. Kwa hiyo huyo ni Nasri Nabi, na hayo ndio mambo yaliyojiri kutoka katika Dar es Salaam Young Africa. Kwa hiyo Nabi yeye amesoma, ana UEFA Class C, lakini pia ana Pro License ya UEFA na Class C, lakini ana Pro License. Kwa hiyo ni kocha ambaye amekuwa qualified, ni kocha ambaye ana vigezo, ni kocha ambaye msomi kulingana na vyeti vyake. Lakini ukimuona kesho hatakuwepo katika benchi, basi elewa kabisa sababu ni kwamba yeye vyeti vyake havijawasilishwa kule, kwani utaratibu wa CAF ni kwamba kila msimu unapoanza kila timu inawasilisha hivyo viapatanishi, kwa maana kwamba leseni za makocha walizosomea inaonyesha pale vyeti vyao, na pia katika klabu nazo zinawasilisha. Kwa hiyo hiyo ndo taarifa ambazo zinakuwepo mara hivyo. Sasa ukichelewa kuwasilisha ndo changamoto inakuja kama hiyo hapo. Lakini kwa sasa nafikiri Nabi ni kocha mzuri. Mwaka jana tumeona tu kachukua ubingwa bila kufungwa, kwa hivyo unaweza kuona ni kocha namna gani ambaye ni mzuri. Lakini mwaka jana pia umeona ameweza kukaa katika benchi mechi dhidi ya Rivers United nchini Nigeria, ambapo pia Yanga ilipoteza mchezo huo kwa kuchapa mabao 2-0, kwa maana kwamba mchezo wa kwanza Yanga ilipoteza jijini Dar es Salaam bao 1-0, na mchezo wa pili wakapoteza pia bao 1-0 katika mchezo uliochezwa pale jijini Lagos, Nigeria, na Yanga kufungashwa virago katika kombe hilo la klabu bingwa barani Afrika. Kwa sasa Dar es Salaam Afrika watakutana na Sudani Kusini mechi dhidi ya Zalan FC. Kwa sasa sisi kama Real Media hatuna cha ziada, bali wakati mwingine na taarifa nyingine.